Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji, leo nimekusudia kukupa faida moja kati ya faida ambazo zinapatikana katika dini yetu ya Uislamu. Moja ya faida hizo ni namna ya kujitibu maradhi yetu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa ugonjwa huo una dawa. Kila ugonjwa una dawa, hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Ni vile tu watu tunashindwa kufahamu kwamba dawa ya ugonjwa huu ni hii, dawa ya ugonjwa ule ni hiyo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo au katika tiba ambazo utakapozitumia basi zitaweza kukufanikishia kutibu maradhi uliokuwa nayo ni maji. Unaweza kujiuliza maji kivipi? Basi ni kama ifuatavyo. Mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maji ni tiba. Na yanatibu vipi? Ni pale ambapo utachukua maji katika bilauri au unasema glasi, ile kile chombo ambacho umehifadhia maji. Yale maji unasoma surati Fatiha. Surati Fatiha ni ile A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, mpaka unavyoendelea mpaka mwisho utakaposema wala dhalin, amin. Baada pale amin, utatemea yale maji mara tatu, utatemea mate kwa maana pu pu pu, unatemea yale maji mara tatu. Baada ya kutemea mara tatu yale maji, basi yale maji unakunywa. Unakunywa yale maji ukitarajia kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuponya maradhi uliyokuwa nayo. Basi maradhi yote yale, na ukiwa umetia nia hasa na ukatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue maradhi hayo yatapona. Kikubwa uwe na imani kwamba Allah anaweza kukuponya, na kwa njia ambayo utakayotumia utaweza kuponywa kweli. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maradhi hayo utapona. Hivyo basi nawashajihisha mnaonitazama kwamba ni muhimu tukakumbuka suna kama hizi na kuweza kuzifanyia kazi kwa kadri ambavyo Allah atakavyokuwa ametujalia. Kwa leo nilipenda nizungumze hili. Kila la heri, nikutakia wakati mwema. Ni mimi Shekhe wa Kijiji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.